Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Kaskazini Unguja Bi Mtumwa Suleiman wakati wa kuzindua vikundi vya ushirika vya akina mama wa Tazari. Amesema kumsomesha mwanamke ni sawa na kusomesha jamii nzima, hivyo amewataka akina mama wasibweteke, badala yake wajitafutie elimu ili waweze kujikwamua kimaisha.
Elimu ni ufunguo. Elimu ni kitu chochote kinachotakiwa tujiendeleze sisi wanadamu, si kwa dini ya duniani tu, mpaka akhera.
Mwakilishi wa jimbo la Nungwi Mheshimiwa Ame Haji amesema ana mpango wa kuanzisha sakosi kubwa katika jimbo hilo ili kuisaidia jamii kuweza kupiga hatua ya kimaendeleo.
Vikundi hivi vitaendelea kubaki kama vilivyo, lakini sasa na mpango wa kuanzisha SACCOS kubwa sana ya jimbo. Maana yake ni kwamba kile chombo kitakuwa juu yenu nyote, kila kikundi kitakuwa mwanachama wa ile SACCOS. Kile tutakachokipata watu wataenda kule kukopa na kuendesha vikundi vyao.
Akitoa shukrani kwa niaba ya wanaushirika wenzake, Bi Kaneni Vuai amemshukuru mbunge huyo kwa kujitolea kwa misaada. Pia amewataka viongozi kuzidisha ushirikiano ili kuweza kuinua maendeleo ya wanawake nchini.
Lakini pia changamoto yetu kwa wakati mwingine kuahidiwa wanawake, halafu tena wale wanaotoa ahadi hawapiti. Na changamoto nyingine, hawa viongozi ambao tunawachagua wawe na mashirikiano. Wanapokuwa na mashirikiano wao, na sie tutayaona mashirikiano yao kwetu sie watakaposhuka chini na wakatuona sie wanawake ambao tunajitolea.
Shilingi milioni 3 zimetolewa na mbunge huyo kwa ajili ya vikundi vya ushirika wa kuweka na kukopa vya akina mama wa Tazari wilaya ya Kaskazini A. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Uthman.